Excellent.
Thank you. Haya, ngamusalia na kecha tunaleta salamu za Mama County Catherine Wambilianga hayuko hapa, she's unwell. She would have been here with us. Mumusabile wela anyole kama niko. Nono khakhulanga omusale wefwe. Omanye kamakhuwa ke Baluya. Bandu babolanga bali omuragoli nomubukusu sibakendela alala ta. Sibalomanga baryo. Oyino amawae. Oyino kamawae. Semwabone khwawambanile. Khuli alala namwe sekhuli alala. Mulema nafwe. Mulema nafwe. We shall do the best for you.
Haya, leo ni ma DVD. Hata mimi na tamaa ya hiyo earthquake. Kijana nataka earthquake. Tuzungushe moja, yaani watu wa kuzimia wapate kizunguzungu mpaka tarehe 9, wajue nini, wajue kwamba mambo imekwisha, si ndio? Weka moja, zungusha ile ya Bungoma, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Sasa mimi nitalenga haraka kwa sababu tunataka hii habari iende mapema, ifike kule natakana ifike, Wakenya wajue tumeamua. Kurihala. Point number 1, mimi nataka niwahakikishie. Haya sasa, point number 1, mimi nataka niwahakikishie kwamba tumeamua tarehe 9 mwezi wa 8, Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kwa upendo wenu, kupitia kwa kura yenu, atakuwa William Samoei Ruto. Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana. Na huyo Ruto yuko wapi? Elekeza mkono huko nione. Ni huyu, ni huyu. Asante sana. Jambo langu la pili, sisi tunataka kura za amani. We want peaceful elections and we want a peaceful transition. And we want the President of the Republic of Kenya, the outgoing president, to hand over the realms of power to William Samoei Ruto properly, legally, constitutionally after the election of this year. Tunasema hivyo kwa sababu tumeona dalili ambayo si nzuri. Na mimi nataka niambie watu, tafadhali, we want a process that will be respected. Mr. President, you owe it to the people of Kenya. You will remember that when you took the oath of office for the second time, there was a game that was being played kwamba watu wengine wawe na parallel oath. Mr. President, you know that that was illegal, it was unconstitutional. It is time for you to correct the situation, to make sure that in Kenya we shall never, ever have a situation where somebody will believe that they must have a parallel swearing-in ceremony. Mr. President, we are looking up to you to make things right. Mr. President, we want you to make sure and you instruct your Minister for Communication, wakikaa na Chiloba, ambaye ni Director of the Communications Authority, Mr. Mucheru Chiloba, and Mr. President, we do not want the airwaves to be disturbed during this process of election. Your Minister for Energy awache kuzima stima wakati Ruto anazungumza. Na your Minister for Energy asizime mataa na stima siku ya kupiga kura na siku ya kuhesabu kura. We do not want those shenanigans. Tunataka kila kitu kiwe sawa. We want a peaceful process. We want a peaceful transition. We do not want the social media to be disturbed. We do not want the media houses to be disturbed. We want everybody to know what is going on in real time so that Kenya can be peaceful. Mr. President, Mr. President, today umeenda umefanya the trooping of colors. Unasema kwaheri kwa majeshi. Juzi uliandaa karamu ya kusema kwaheri kwa wale wafanyakazi wako wa State House. That is in order. Mr. President, do not call people on the side and tell them that you want to remind them, that you want them to know who is the president of this country. Mr. President, for the last 10 years, we know you have been the president. However, Mr. President, if you want them to know that you are the president of this country in the last 8 days, yes, we shall tell them you're the president, but you are the president ambaye aliongeza bei ya unga. You are the president ambaye aliongeza bei ya mafuta. You are the president who refused to work with your deputy president. Yes, you are the president who has made it very difficult for us to settle because our debts are too huge. Yes, Mr. President, if you want us to remind them in the last 8 days that you are the president, then we are telling them, yes, you are the president, and you have left us with a heavy burden, Mr. President. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka tarehe 9 uchaguzi wa amani. Tunataka IEBC ifanye sawasawa. Hatutaki airwaves zisumbuliwe, hatutaki stima ikatwe. Sisi tunataka kila mtu ajitokeze apige kura kwa njia ya amani. Na mimi naomba pia wale ambao ni the religious leaders, do not remain silent in this moment. This is the time for you to counsel the people of Kenya, for you to counsel everybody, particularly the politicians, so that we have a peaceful transition. This is the time for the international community. Don't be silent anymore. This is the time for you to say that our respect will be earned from a free and fair election. This is the Kenya we want. And the person to lead us into this new Kenya is William Samoei Ruto. Kurialara, kumehala, kuriala. Hapa Bungoma, Lusaka tik. Hapa Bungoma, Weta tik. Hapa Bungoma, Kenya Kwanza tik. Sisi tumeamua. Tumeamua. Si nimesema? Mnataka makali nitaje hivyo? Haya, sasa. Sasa mtatuunga mkono. Mtatuunga mkono. Wale jamaa waende kupumzika. Sisi tunataka president ambaye anashika steering wheel sawa sawa. Si namna hiyo? Hapana, yule jamaa ambaye Uhuru ameshika remote. Si mnamjua? Ameshika remote. Uhuru anafinya remote. Anasema left, jamaa anaenda left. Anasema right, anaenda right. Anasema rewind, anarudi nyuma. Anasema forward, anaenda mbele. Anasema pause, ana pause. Juzi Uhuru amefinya skip the debate. Jamaa katoroka debate. Simuliona? Simuliona? Nairobi, nyinyi Waluhya. Nyinyi Waluhya. Capital city ya Nairobi. Eh? Capital city ya Nairobi. Eh? Kijana wenu mmoja who had invested to become the governor of Nairobi, Tim Wanyonyi, akatumia mali yake, pesa yake, ndoto yake ikazimwa na ODM na Raila. Wakatafuta wale wengine.
Sisi tumefufua ndoto ya Tim Wanyonyi, tumefufua ndoto yenu kupitia kwa Johnson Sakaja na kupitia kwa Kenya Kwanza na kupitia kwa William Ruto. Kuriharara, muko tayari? Sasa hata mimi nimemaliza, sitaki kusema mengi. Nataka nirudishie Papa, ama ni Papa wa Roma. Haya, haya, tingiza tuletee Mheshimiwa William Ruto.